Kwa ajili ya neno na kuenda katika neno kama Mungu kwa pamoja nasi. Kwa yote ameingia hapa tena tukaleta msaada, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia mwenzako, mwambie karibu. Hata mwambie karibu. Haya, nataka uangalie huku mbele ili tuende pamoja. Our topic today, ama mada yetu siku ya leo, nataka uangalie hapa mbele ili tuende pamoja, is the fruit that outpours strength to all. Nataka tuende pamoja. The fruit that outpours strength to all. Ama kuna tunda ambalo linaleta nguvu kwa kila mmoja. Tukisema kwa kila mmoja, to all, hii inasimamia wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, believers. So all there stands for believers. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna tunda limesema pale, na hiyo tunda ndio huwa linaleta nguvu katika Wakristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna tunda ambalo limeandikwa na kunakiliwa katika vitabu vitakatifu ama kitabu kitakatifu, na hilo tunda ndilo linaleta nguvu kwa wote wanaomwamini Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu anaweza akaa na akajiuliza, tunda hili ama tunda hili linasemwa katika Biblia linaleta nguvu kwa Mkristo, kwani ni tunda la aina gani? Hiyo inaweza kuwa ni swali lako ama swali la mtu mwingine. Kwani ni tunda la aina gani? Unaweza kuwa na hiyo mawazo, lakini ni tunda ambalo ni special, haizaliwi na mti kwenye mchanga, wala chanzo chake sio duniani, chanzo chake ni mbinguni. Na bila hiyo tunda, usipoikula ama usipoipokea, tunaweza kusema hauna nguvu. Ukiongea hauna nguvu. Sikiliza, ukifanya kazi bila hii tunda hauna nguvu. Ukiacha hii dunia bila hii tunda, basi tunaweza sema kwamba you have no right to enter heaven. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo hili tunda ni la kiajabu sana na ni tunda ambalo ni special. Salimia mwenzako, mwambie a special fruit. Salimia tu mwambie a special fruit. Now listen, let us move forward and see. We may begin by asking, what kind of this fruit? What kind of this fruit? That is our first question. What kind of this fruit? We may begin by asking such a special question. What kind of fruit is this? What kind of fruit is this? Ikiwa tuko pamoja, you can smile a bit. Naweza tu kuwa na furaha na kumsalimia mwenzako na kumwambia we are doing well. Smile kidogo kama mtu anakusalimia na hasira, mwambie nisalimie tu na furaha. Smile kidogo tu na umwambie you are doing well. Mwambie you are doing good. That's very nice. Nimeona umefanya kazi nzuri. Jipigie tu makofi matatu. Now, this is our first question, that what kind Or what kind of this fruit? Hii ni tunda la aina gani? Moja kwa moja kwa kusomewa Biblia, tutaenda katika kitabu cha Nehemia kifungu cha 8 mstari wa 10. Let us start there. The book of Nehemiah kifungu cha 8 mstari wa 10. We are going to start there and see what kind of fruit is this. Tunaanza pale na tutaona tunda hili la aina gani.
The book of Nehemiah chapter 8 verse 10.
Yes, kidogo kabla hujasoma, naomba upatiwe microphone kama hii, ile kidogo inatoa sauti. Tutasomewa hapo tu na utasikia vile maandiko inasema. The book of Nehemiah 8 number 10. The book of Nehemiah 8 number 10. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza vile maandiko yanasema. Yes.
Nehemiah 8:10.
Yes.
Then he said to them,
Na akasema kwa
"Go your way, eat the fat, the fat, drink the sweet, and send portions to those for whom nothing is prepared.
go your way, eat the fat,
For this day is holy to our Lord. Do not sorrow, for the joy of the Lord is your strength."
Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu mshike tu pale nje, taleta interruption. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwache tu, mwache tu, mwache tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwache tu. Tushughulike na hapa, tuende pamoja. Nehemiah 8 verse 10. Maandiko inasema, for the joy of the Lord is my strength. For the joy of my Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. Is my strength. For the joy of the Lord is my strength. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tuanzie pale. Maandiko inasema, na furaha ya Mungu ndiyo nguvu yangu. Na furaha ya Mungu ndiyo nguvu yangu. Nataka tusonge mbele. Kutoka hapa kitabu cha Nehemia 8 verse 10 tunaona kwamba furaha ndiyo nguvu. Furaha ndiyo nguvu. The joy is power. In summary, we can say that joy is power, or joy is strength. Now, nataka tusonge mbele ili ukajipatie kujua tena zaidi vile maandiko yalivyo, na Mungu atatusaidia sisi wote. Na kulingana na kitabu cha Galatians 5, kulingana na kitabu cha Galatians chapter number 5, 22 to 26, nataka niende kwa haraka tu. The book of Galatians 5, 22 to 26, Biblia imehesabu, sikiliza, the fruits of the Holy Spirit. Tunaenda pamoja. The fruits of the Holy Spirit. So, kutoka hapa Biblia inahesabu fruits of the Holy Spirit, fruits of the Holy Spirit. Biblia inahesabu the fruits of the Holy Spirit. Na katikati ya fruits of the Holy Spirit zile zimehesabiwa pale, Biblia inasema moja yake ni kile tunasema kinaitwa joy. So furaha inatokana na Roho Mtakatifu. So joy comes from the Holy Spirit and the Holy Spirit comes from God. So in short tunasema kwamba joy ni furaha, na furaha inatoka kwa wapi?
inatoka mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tusonge mbele ili uweze kuona, ukianza kuvuta unavuta na kuteremka. Na nataka tusonge mbele mpaka hapo tumeona kwamba joy is the fruit of the Holy Spirit. Na tumeona kwamba joy is our strength. So without joy you have no strength. Without joy you have no strength. Na sikiliza, tukisonga pale mbele na Mungu atatusaidia sisi wote. Na kutoka pale nataka tujiulize swali lingine. What is joy? What is joy? Ama what is joy or what kind of joy is this? What kind of joy is this? What kind of joy is this? What is joy or what kind of joy is this? Halo. Sasa nataka tuende katika maandiko ndiposa uweze kuona what is joy or what kind of joy is this. Wale tunasema Biblia inapeana furaha ama yes, mbingu inapeana furaha, na kupitia kwa maandiko unamjua Mungu alafu unapatwa na furaha. What do we mean? What do we mean? What do we mean? Twende moja kwa moja kitabu cha John 15:11. The book of John 15:11. The book of John, the book of John 15:11. The book of John 15:11. Kama tuko hapo nisalimie tu na high five. Asante, niko na furaha kuona kwamba mnatii na tuko pamoja. Sikiliza tusomewe the book of John 15:11. Maandiko inasema nini?
John 15 verse 11.
Yes.
These things I have spoken to you,
These things I have spoken to you,
that my joy may remain in you,
that my joy may remain in you,
and that your joy may be full.
and that your joy may be full. Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inasema the fullness of joy. The fullness of joy. Unaweza kuwa, sikiliza, na furaha lakini furaha kidogo. Unaweza kuwa na furaha lakini li hapa nikuonyeshe. Furaha iko na measurement ama iko na kipimo. Furaha iko na measurement ama iko na kipimo. Kuna watu wako na quarter, furaha yao ni ya quarter. Kuna wengine inaweza ikawa a half, kuna wengine inaweza ikawa three quarter, kuna wengine ni full. Sasa inategemea uko wapi. Kwa hiyo furaha iko na measurement. Na tukijiuliza what is joy or what kind of joy is this? Kutokana na hiyo verse John 15 verse 11, maandiko inatueleza kwamba joy comes to those who continue in the love of Christ and obey him. Kulingana na hapo utaona kwamba joy comes ama furaha inakuja kwa wale ambao wanakaa wakimpenda Yesu, love Jesus. Na namba 2 inasema obey him. Maandiko inasema furaha inapeanwa kwa akina nani? Furaha inapeanwa kwa wale ambao wanampenda Yesu na kwa wale ambao wanafuata amri zake. So joy comes ama furaha inakuja kwa wale ambao wanampenda Yesu na wale wanafuata amri zake. So this kind of joy ama furaha comes in full. Ikiwa utampenda Yesu na ikiwa utafuata amri zake, ule upendo utakuja kwa wingi. Badala ubaki ya quarter ama half, utaenda mpaka to the full. Na ukiwa na hiyo furaha tayari utapata kitu tunaita uwezo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tusonge mbele ndio sasa nikupatie the meaning of joy. Sikiliza. Now what is joy? What is now joy?
Nimesema kulingana na kitabu cha John 15, joy comes to those who believe Christ and obey Christ. Come to them and it comes in full. Inakuja kwa wingi na inatawala kwao. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let's go to the meaning, the spiritual meaning of joy. The spiritual meaning of joy. Kuna vile furaha hii tunasema hapa, nataka nitumie the word furaha ili sisi wote tuelewane. Inamaanisha nini? The gladness of the heart as a result of knowing God. So joy, spiritual meaning is the gladness of the heart as a result of knowing God, as a result of knowing, as a result of knowing God. Kwa hivyo furaha inayosemwa hapa ni ile furaha inayokuja kwa ajili ya kumjua Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, if you discover something new, listen, ukijua siri ya Mungu fulani anakufungulia na anakupa kuiamini, that is a joy. For example, how many believe that Jesus resurrected? Ngapi wanaamini kwamba Yesu alifufuka? So wakati tu ulijua Yesu alifufuka, that is joy. So joy is what comes to a person or what comes to the heart, kile kinakuja kwa moyo baada ya kumjua Mungu ama vile unaendelea kumjua Mungu. Kwa hivyo wengi unaowaona katika kuishi kwao na ni Wakristo wanapewa kibali ama nafasi ya kuwa na furaha. Si kwamba kila kitu iko sawa, lakini ni kwa sababu wamemfahamu Mungu. Kwa hivyo kumfahamu Mungu ndiyo furaha. Basi tunasema joy ni kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie leo umekuja kanisani. Msalimie tu, mwambie leo umekuja kanisani na uko na furaha. Pia mimi niko na furaha. Angalia kama ako na furaha tafadhali. Angalia kama ako na furaha. Umemwona aje? Ako na furaha. Now let us move forward and see. Kuta hii. Naendanga mbio hapa kwa makini. Na nataka tuone. Now look, we are going to the Bible deeper. Gusa mwenzako mwambie deeper. Kama mwambie deep. Deep kwa Kiswahili ni ndani, si ndio? Now check here. Why do you think Jesus overcome trials and temptations? That is the first question. Why do you think Jesus overcome trials and temptations? Kwa nini Yesu alishinda majaribu? Number two, why do you think Jesus was crucified? Was crucified. Kwa nini Yesu alisulubishwa? Ukubali tu uwekwe msalabani kama mwizi si rahisi, lakini alikubali. Why do you think so? The Bible has an answer. The Bible has an answer for this. Now let us go to the book of Hebrews 12 verse 2. Let us go to the book of Hebrews 12 verse 2. Tutasomewa pale 12 verse 2. Tusomewe pale. Now in this book we are going to see a mystery. Hebrews, Waebrania 12 verse 2. Yes.
Hebrews chapter 12 verse 2.
12 verse 2. Yes.
Hebrews 12 verse 2. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wamefika hapo?
Hebrews chapter 12 verse 2.
Yes.
Looking unto Jesus,
Looking unto Jesus,
the author and finisher
the author and finisher
of our faith,
of our faith,
who for the joy
who for the joy
that was set before him
that was set before him
endured the cross, despising the shame,
endured the cross, despising the shame,
and has sat down
and has sat down
at the right hand of the throne of God.
at the right hand of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Na angalia hapa, maandiko inasema Jesus was given joy, was given joy. Ukisoma another version will tell you that joy was set or joy was given to Jesus. Furaha, hebu tusomewe kwa Kiswahili, yule ako na Kiswahili, na tuende faster. Kama kuna anaweza endelea tu, yule amefungua tayari, inua mkono. Sawa sawa, tunaweza tukasonga tu mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema kwamba Jesus was given joy. Yesu alipewa kitu kinaitwa furaha. Are we together mpaka hapo? So Hebrews ama Waibrania 12:2, Yesu alipatiwa kitu tunaita furaha. Alipatiwa kitu tunaita furaha. Maandiko inasema na Yesu alipopatiwa furaha, maandiko inasema pale majaribu yalikuja, lakini maandiko inasema he endured. Taeleza pale, he endured trials. Why? Why? Because of joy. Maandiko inasema Yesu alipopatiwa furaha na Mungu, maandiko inasema alishinda majaribu. Why? Kwa sababu ndani yake kulikuwa na furaha. Nehemia 8 inatuambia kwamba this joy is our strength. Zaburi pia inasema joy is our strength. So Jesus had power to overcome the devil, and Jesus had power to win all trials and temptations. Why? He had joy, because joy was power, or joy is power. That's why alipopitia katika majaribu aliweza kushinda because of joy. Na maandiko pale inasema kuna kitu tunaita msalaba ama cross. Maandiko inasema akienda pale msalabani, kulingana na kitabu cha Luke namba 23, alipokuwa anaenda kule msalabani, maandiko inasema wengine walimtandika pia, akawekwa kwa msalaba pia na two thieves huko. Maandiko inasema kwa sababu ya furaha, because Yesu alikuwa na kitu tunaita joy ama furaha ndani yake. Sikiliza, maandiko inasema he despised shame, yaani hakuona aibu. Aibu haikumpata. Kwa nini? Kulikuwa na furaha ndani yake. Halo. So Yesu alipokuwa watu wanamtupia mate, wanamwongelelea vibaya, wanamtesa na hata kumweka msalabani, kwa nini alivumilia? Maana Mungu alikuwa amempatia kitu tunaita furaha. Ndio maana Paul akifundisha anasema it is our joy to receive salvation. And in the book of Peter anasema kwamba it is our joy to suffer for the sake of Christ. Why? Because joy is our strength. Now listen, tumeona kwamba Yesu akiwa good example alipokuwa hapa duniani, hata kabla aingie kwa msalaba, Mungu alimpatia kitu tunaita joy. So joy was in Jesus, na hiyo furaha ilimsaidia kupitia majaribu yote akayashinda na kuogopa aibu. Sikiliza hii, Mungu angemnyima Yesu furaha, Yesu angeona mimi Mimi nimetoka mbinguni alafu hao wananichapa hivi. Hapana, wakufe. But because alikuwa na joy, he had strength to overcome trials. He was beaten, but he never did anything. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, in this case, as we continue, I need you to begin asking yourself now questions. Asking yourself now questions. Now, angalia hapa. Without joy, you cannot conquer trials. Now, I want us to move forward in a very simple manner. Without joy, we cannot conquer trials. Without joy, we cannot conquer, or we can't conquer trials. We can't conquer trials. And I will explain on this. Bila furaha, majaribu yakija, hauwezi kushinda. Hauwezi hata kidogo. Na nitakupatia mfano. Wakati, sikiliza, twende pamoja. Wakati wewe unatembea kwa barabara, ama uko wapi, ama uko wapi, kuna kitu kinaweza tendeka, na kwa sababu ndani yako hauna furaha, sikiliza, unapata kwamba ile jaribu imekuumiza moyo. For example, sikiliza, twende pamoja, na nitapeana mfano mara mbili ili tuweze kusikilizana ama twende pamoja. Muko, for example, mko na MCA. Mukisikia leo MCA amepatwa na bunduki na ameiba pesa ya wenyewe, MCA ataona heri nihame huku niende kwingine, anaogopa kitu kinaitwa aibu. Yesu angeona ni afadhali nihame Kenya ama nihame duniani, angeona ni afadhali nihame duniani nirudi mbinguni badala ya kusulubishwa. Angeogopa hiyo aibu, lakini kwa furaha angeogopa. Alivumilia mpaka akaweza kushinda. Basi nataka uone hivi, kuna mtu anapata madeni, badala kwa sababu amekosa furaha analia mpaka anakufa. Kwa nini? Amekosa furaha. Maana furaha is strength. Joy is strength during trials. Kuna mtu atapata madeni alie mpaka afe, ama apatwe na stress mpaka aiage dunia. Kwa nini? Because amekosa joy, and joy is strength. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Na nataka twende pamoja ili tuweze kusikilizana sisi wote. Now without joy we can't conquer trials. Nataka nikuonyeshe another example. For example, ukiwa kwa mazishi, for example, na pengine brother yako ameaga dunia, ukimwangalia bila joy, kuona ni kazi ya Mungu ametenda, amemaliza kazi yake, sasa anaenda. Ukimwangalia na macho ambayo ama na dimension, ama ukimwangalia na njia ile ambayo sio ya furaha ya Mungu, kuona Mungu amemwezesha kukaa duniani na siku yake imeisha, unaweza ukalia na hata wewe ukafa. Kwa nini? You lack the joy that comes of God. And joy is obeying the word of God. And joy is discovering the secrets of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ni kama mchungaji mwenye hana furaha, for example, mchungaji mwenye hana furaha, yale mambo yanakuanga magumu katika huduma, anaweza jinyonga, maana has no strength. Mimi unaweza pata nikicheka na nikifurahi, lakini wakati huo kuna jambo ngumu limenikalia ambapo linahitaji kutatuliwa. For example, nataka nipeane mfano. Wakati hii kanisa ilianza hapa, na mshirika alikuja akawa mshirika, na siku moja akaacha tukuja kanisa, alafu nikamwendea. Kufika kwake akanitusi matusi ya kidunia, alafu kutoka hapo akaambia bwanake mwizi amekuja. Mimi nilikimbia, badala nipite kwa gate, nikapita hapo kuna mahali alikuwa anafunga mbuzi mmoja tu hapo, nikapita hapo nikajificha na mbuzi, nikitafuta nikaingia huko ndani.
Fanyia hivyo. But I was happy, nilikuwa nacheka vile nimekimbizwa. I was very happy. Mpaka hadi nimefika kwa nyumba nasema kweli Mungu ulinipatia miguu mizuri na akili ya kudojidoji. Naona ingekuwa mwingine ambaye hana neno angesema maandiko inasema ukienda wakufukuze na walaani na laani zizi yao mbuzi zikakufe, hao watu magonjwa yakawe, wakaone tabu. Because you lack joy. Joy is strength. With joy you cannot come to that point. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukiwa mchungaji ukikosa kitu kinaitwa furaha, inaweza ikakuletea taabu. Hata wale watoto tunalea kama nyinyi, mnakosa mara kwa mara, kitu kingine ni simu hautaki kufuata, na unaona tu nakosa na hakuna siku itanikasirisha. Unapata mimi nakula vizuri na ninasonga. Pigia Yesu makofi mazuri. Because joy is my strength. Joy is my strength. Liwe liwalo, the joy is my strength. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka kila mtu ameketi pale useme, without joy we conquer trials. Sema kwa sauti, without joy we can't conquer trials. Now tunaenda the other part, ndio tunaenda sasa. And this part is very vital, very important. Naomba usikilize vizuri. Who is supposed to receive joy and who is supposed to operate with joy? Hapo ndio nataka tuende. Katikati ya hawa watu watatu nitasema hapa. Nani, sikiliza, nani furaha inafanya kazi kwake? Katikati ya hawa watu watatu, three people here, watu watatu ambao nitaandika hapa. Mtu wa kwanza ni nani? Katikati ya hawa watu watatu ni nani ako na furaha inayotokana na Mungu? Basi tunaenda mtu wa kwanza, na tukimaliza hawa watu watatu unipatie jibu. Katikati ya hawa watu watatu nani ako na furaha ndani yake? Nani ako na furaha ndani yake? Who has joy in his heart? Who has joy in his or her heart? Mtu wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza ni yule tunamuita natural man. Nataka ujiulize maswali. Kuna yule mtu wa kwanza ambaye tunamuita natural man. Natural man. Biblia kitabu cha Wakorintho, 1 Corinthians 2:14. Wacha tusomewe pale ndio nieleze. Kuna mtu ambaye tunamuita natural man. Wakorintho wa kwanza kifungu cha pili 14. Na tukisomewa pale tutaenda katika kuchora. Tusomewe 14.
1 Corinthians chapter 2, verse 14.
1 Corinthians chapter 2 verse 14.
But the natural man
But the natural man
does not receive the things of the Spirit of God,
does not receive the things of the Spirit of God,
for they are foolishness to him,
for they are foolishness to him.
nor can he know them, because they are spiritually discerned.
Na nataka tuanzie hapa. Natural man ni yule mtu hawezi akakubali mambo ya kiroho. Cannot accept, cannot accept, cannot accept spiritual things. And we know that joy is spiritual. Furaha inapeanwa na Mungu. So a natural man hawezi, sikiliza, hawezi elewa furaha ya Mungu. Na namba 2, sikiliza, hata ukifanya nini hawezi kubali. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka uchore, chora. Nataka uchore tu kama wewe ni mchoraji bora kuniliko. Hii tunasema ni chair. Nataka uchore kiti kama hiyo ili niitumie kueleza tu, tuende pamoja.
Tumeona kwamba natural man hawezi pokea joy, hawezi pata furaha ndani yake, na tumesema kwamba furaha inatokana na Mungu, so is our strength. So natural man, ukisoma pale, huyu mtu nataka uandike kitu tunaita self hapa. Ukiandika self ni mtu binafsi, huyu mtu ndiye amejitawala, huyu mtu ndiye amejitawala. Kwa hivyo hawezi kubali chochote kile. Kulingana na maandiko, a natural man ndiye amefanya nini? Amejitawala na hawezi kubali kitu chochote. Na ukisoma pale maandiko, kulingana na maandiko utapata kwamba huyu mtu akiwa amejitawala hivi, ile tunasema Yesu ama msalaba wa Yesu ameweka kando. Angalia hapa nikuonyeshe. Hii ni kiti amekalia, kwa hivyo amejitawala. Katika maisha yake hakuna Yesu. Yesu yuko nje. Huu ni msalaba, this is cross, kuonyesha kwamba Yesu yuko nje. Kwa hiyo that's a natural man. Hata umwambie Yesu analeta furaha, it doesn't make sense hata kidogo. Ndio maana ukiwa mhubiri uende kwa mtu umpate akiwa amekasirika, amefanya nini, uanze kumhubiria mambo na furaha, atakwambia hiyo ni nonsense, go away. Why? Because that person is natural na amejitawala mwenyewe, kwa hivyo hawezi pokea furaha ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wengine ukienda kwao, hata kama ni wakati wa door to door, unagonga mae kami, wewe ni nani? Nakuja kuhubiri. Nonsense, can you go away? Because that person is natural. Hawezi. Hata kuna wengine ukipigia simu unamwambia nilikuona kwa kanisa siku moja, si ukuje tena tushiriki pamoja. Anakuambia niliona nyinyi ni devil worshippers, nilienda. That person cannot understand these things of the Holy Spirit. So it's a natural one. It's a natural one. Now the source of joy is wealth. The source of joy is wealth to this person. Huyu mtu ndio awe na furaha, enda kwake umgonge gongee hivi, mwambie unajua kitu, MC amekuja anatupatia 1K 1K, atatoka anaenda, maana furaha yake sio ile inatoka mbinguni. Utajiri ndio unampa nini? Furaha. So nguvu zake ama furaha yake ni kutoka kwa utajiri. We have said that the joy is strength. Therefore, kama furaha ni nguvu, nguvu za huyu mtu zinatoka kwa utajiri na furaha ya huyo mtu inatokana na utajiri. Siku ile huyo mtu atakuwa mtu mmoja akae karibu pale, siku ile huyu mtu niweke beti hapa tuende faster. Pigie Yesu makofi mazuri. Sasa nimesema natural man ameketi, amejitawala. Kwa hivyo Yesu yuko nje. Ndio awe na furaha, enda kwake, umpelekee gari, umpelekee utajiri, umpelekee vitu vya kidunia, atakuwa na furaha. Lakini vitu zingine hawezi kuwa na furaha, maana furaha yake inatokana na vitu vya dunia. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo ni natural man, mtu wa kwanza. Huyo ni natural man, mtu wa kwanza. Na mtu wa pili tusomee 1 Corinthians 2:15. Mtu wa pili ni ule tunamuita spiritual man.
1 Corinthians chapter 2 verse 15.
15.
But he who is spiritual judges all things, yet he himself is rightly judged by no one.
Now, nataka uone pale kuna mtu wa pili namba 2 ambaye tunamuita namba 2 ni ile tunamuita spiritual man. Spiritual man ndiye namba 2. 1 Corinthians 2:15 ndiye mtu ambaye ni namba 2. Kulingana na maandiko inasema this person is directed and empowered, directed and empowered by Holy Spirit.
Directed and empowered by Holy Spirit. Ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake zinatokana na Roho Mtakatifu, na huyu ndiye tunamuita spiritual man. Ukitaka kuelewa zaidi, tunasema huyu mtu tukianza kuchora kama kiti, tutasema kwamba ukichora kiti, angalia hapa, yule amekalia hapa ni Yesu, Jesus ndiye amekalia hapo. Kwa katika maisha yake Yesu ndiye amekalia kiti chake pale, maana is empowered by the Holy Spirit. Na ukiendelea kutafakari na kujua ni kwamba kuna ile tunaita self. Self ni mtu binafsi. Angalia hapa, self ni mtu binafsi. Kwa hivyo huyu mtu kamili, sikiliza, huyu mtu kamili ameweka utawala wake kando. Kile kinamtawala ni Yesu Kristo, maana this person is a spiritual man. Na tukiongeza zaidi tunasema kwamba the joy of this person, the joy comes from Holy Spirit. Furaha ya huyu mtu inatokana na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? The spiritual man has happiness, ako na furaha, na hii furaha yake inatokana na Roho Mtakatifu. Tukiangalia spiritual man, utajiri ama wealth, utajiri ama wealth does not provide joy to this person. Utajiri wa kidunia haupatii huyu mtu furaha. Furaha yake inatoka kwa Yesu Kristo tu, na ndiyo inamfurahisha zaidi. Basi huyu mtu utajiri huwezi ukampatia kitu tunaita furaha hata kidogo, maana mtawala ni Yesu na ameweka mambo yake tu kando ili Yesu aweze kumtawala. Sasa tulisema kuna namba 1 ambaye ni natural man. Kuna mtu wa pili tunamuita spiritual man. Mtu wa tatu, naomba tuende faster. Mtu wa tatu ndiye tunataka kuangazia ndio uweze kuona. Mtu wa tatu ni yule tunamuita the carnal man. Mtu wa tatu, First Corinthians 3 verse 1 to 3. First Corinthians 3 verse 1 to 3.
1 Corinthians chapter 3.
First Corinthians chapter 3, 1 to 3.
And I, brethren, could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal,
Yes. Na kano.
as to babes in Christ. I fed you with milk and not with solid food, for until now you are not able to receive it, and even now you are still not able.
Fika hapo. Na kuna yule mtu ambaye ni carnal man. Natural man kabisa kabisa ni wa kidunia. Spiritual ni mtu wa kiroho. Basi kuna carnal man na ambaye huyu mtu ni ajabu ajabu, na ningeomba tuweze kuchora ndio nimuelezee. Cheki ya huyu mtu, kuna kile tunaita kiti hapa, amejitawala sawa sawa, lakini ako na Yesu. Amejitawala lakini ako na Yesu. Amefanya nini? Amejitawala lakini ako na Yesu. Huyu mtu amejitawala lakini ako na Yesu. Kusema ako na Yesu ni kusema aje? Anasikia Yesu, anakaa katikati ya watu ambao wako na Yesu, anaabudu Yesu, mambo kama hayo. Lakini Biblia inasema kwamba is a baby or is a carnal man. A carnal man, other Bible says huyu mtu ni mtoto, eh? Ni mtoto katika neno, ni mtoto katika mambo ya kiungu. Nataka nikuonyeshe pale. Now, nataka nikueleze pale. This person is self-directed. Huyu mtu anajitawala, isipokuwa anajua Yesu, lakini anajitawala. Ushakutana na watu anakuambia Yesu anasaidia wale wanajisaidia. Usipojisaidia huwezi fanya nini?
Kukusaidia. So this person is self-directed, huwa anajiongoza, isipokuwa anajua mambo ya Mungu, lakini anafanya nini? Anajiongoza. So tunaweza sema has received Christ but defeated. Has received Christ, has received Christ but defeated, but defeated. Tayari huyu mtu amepokea Yesu Kristo, lakini is defeated. Now the question is, why is this person defeated? He has no joy. This person belongs to Christ, but has no joy. The Bible calls this person a carnal person. So has no joy. So has Christ, but is defeated. He is trying to live the Christian life in his own strength. This person is trying to live Christian life in his own strength, in his own strength. Sasa nguvu za huyo mtu anajaribu kukaa kwa Yesu Kristo kupitia kwa nguvu zake, lakini sio kupitia kwa nguvu za kiungu. By his own strength, by his own strength. And this is a carnal person. Now the tricky part is this. The tricky part is this. This person cannot use joy as a tool to defeat Satan. This person cannot use joy to defeat Satan. Huyo mtu ni kweli ako kanisani, ni kweli anasoma Biblia, but this person has no strength, has no joy. Hayuko na furaha. So this person cannot use joy to defeat Satan or to defeat trials. That is a carnal person. Now this is my question now. This is my question now. The carnal man, listen. Carnal man, hata akiwa ameokoka, ukimdharau hawezi tumia joy. Nataka nipeane mfano ndio uone. Bwana Yesu asifiwe. Sister kuja. Naweza patana na huyu sister alafu aniangalie niambie, mchungaji, wewe ni mjinga sana. Naona? Badala ya nifurahi kwamba Biblia inasema watanitusi kwa sababu ya jina lako, badala nifurahi, I will use my own strength. Mwambie msichana umezaliwa juzi, usilete kiherehere. You have used your strength. You have used your strength. But if you have joy, you will tell the girl. Ama utamwambia msichana yule, nimekusamea and I have happiness in my heart. Get. Na hautakuwa na shida. You will not use your strength to defeat yourself. Mtu anaweza kutana na wewe mami, akwambie watoto wako unalea vibaya na wewe ni mjinga sana. What will you use as your strength? Nini utatumia kama nguvu zako? Kuna wengine watatumia mdomo own strength. Waseme wewe ni fala, wewe kwenda ukaangalie wako. You are using your strength. Lakini ukiwa Mkristo unajua maandiko na mambo yote yanafanyika. Sasa kwa sababu uko na furaha ya Mungu, hautamjibu vibaya. Utamwambia tu, na ikiwezekana utamwambia vizuri. Utamwambia tu Mungu na akupe neema. And you are happy. The next time ukikutana sokoni utamsalimia, utamwongelesha. Why? Because you are not carnal. You are spiritual. But a carnal person, hata carnal person akiwa kanisani akikusumbua, utajua this is a carnal person. So akikusumbua, hamtasumbuana because you have understanding. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nipeane mfano mwingine. Steve, simama. Na Tuseme Steve. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Tafuta ungekuwa umeweka ile mambo yangu pale. So huyu ni Steve. Sawa sawa. Tuseme napeana Steve tu mfano. Na kupeana mfano haimaanishi sasa nasema Steve, hapana, niko hapa kufundisha. Steve anaweza akaoa bibi na ako na bibi, na akioa bibi upate Steve ni spiritual na bibi ni carnal. Sawa sawa. Huyu bibi atakusumbua, lakini wewe ndio spiritual hapo. Ukikosa kukaa na yeye kama spiritual, utakosana. You know that? Utafanya nini? Utakosana. Maana yeye atafanya mambo kama akitumia nguvu zake, na wewe utafanya mambo ukitumia nguvu za furaha. Sawa sawa. Sasa hapo mtakuwa mnasumbuana, lakini nyinyi wote mkikuwa spiritual, hata mkikosana mtakuwa na furaha. Maana Biblia inasema msameane kwa mambo yote, maana umezaliwa na mtu mmoja, ambapo huyu mtu ni Yesu Kristo katika msalaba. Pigia Yesu makofi mazuri. Na uketi, nataka nipeane mfano mwingine katika Biblia. In the book of Luke 23:44 to 45. Tusomewe pale. Wacha tu nisome pale 44, 45. Huko kwingine nitataja. In the book of Luke, ndio tusonge mbele pale. In the book of Luke, kitabu cha Luke 23:44. Tukisonga pale, tusome 44. Tukiingia pale tusomewe, utaona maajabu. Tumeona watu wa aina tatu. Kuna natural man ambaye hajui Yesu kabisa kabisa. Kuna spiritual man ambaye ako na tunda la kiroho ambapo ni joy ama furaha. Hao watoto watolewe hapa mbele. Na watolewe hapa mbele kabisa. Na pigia Yesu makofi mazuri. Wafundishwe mapema kukaa huko. Na pigia Yesu makofi mazuri. Na tuko na mtu wa pili ambaye tunamuita spiritual man, na mtu wa tatu tunamuita carnal man. Carnal man ako na Mungu lakini hana tunda, hana furaha ndani ya maisha yake. So atatumia nguvu zake kufanya kila kitu, but anajua maandiko. Tusomewe 44.
Luke chapter 23, verse 44.
Yes.
Now it was about the sixth hour,
It was about the sixth hour.
and there was darkness over all the earth
There was darkness all over the earth until the ninth hour.
until the ninth hour.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now check hii nikuonyeshe ili tuende pamoja. Maandiko yanasema Yesu aliwekwa hapa msalabani. Nataka nikuonyeshe. This is cross. Walimtandika wakamfikisha kwenye msalaba. Hapa wakaweka mwizi na hapa wakamweka mwizi. Wakaweka thief, wakaweka thief. Nataka uone hapa na Yesu akiwa hapa. Walipoweka mwizi pale na mwizi pale, maandiko inasema mwizi mmoja akauliza Yesu, hata wewe uko hapa, tuko pamoja na wewe. Mwizi huyu mwingine akasema, akasikia, ni kama alisikia, akasema Yesu hana makosa yoyote. Yesu hana makosa yoyote. Wamemweka hapa bila makosa. Ni kama Yesu alisikia. So akiendelea kusema akamwambia, na Yesu unikumbuke mahali utaenda, maana huna makosa. Yesu akasikia, mwizi amesema sina makosa, nimewekwa hapa. Maandiko inasema Yesu akamwambia, mahali nitakuwa ndio utakuwa. Now listen this. Maandiko inasema Yesu akiwa hapa msalabani akasema, wote ambao wamekosa na hata wote wamenileta msalabani nimewasamea. Nimefanya nini? Look at Jesus is now intercessor, ni mwombaji. Hapo msalabani anamwaga damu. Wamemtandika all the way, wamemfikisha hapo. Wamemweka msalabani na wezi wawili, two thieves. Lakini akiwa pale because of joy, sawa sawa, akaomba akamwambia, my father, my father.
Nawasamea wote wote, maana hawajui walitendalo. Nawasamea wote. Ukiendelea mpaka 56 utaona nawasamea wote, maana hawajui walitendalo. Na nataka kupeana mfano pale, Steve, simama. Ushaikutana na mtu ambaye ni natural man, hajui Yesu, hatajui chochote. Unakutana na yeye kidogo kidogo, tuseme ulikuwa unakula ugali sokoni ama kwa hoteli, bahati mbaya angalia, ukamgusa nguo yake ikawa chafu. Carnal man, angalia, ama natural man akaamuka akakushika akakwambia, mbona unanifanyia hivi? Anamslap kofi moja pande hii, ingine pande hii. Wewe kama spiritual man utafanyaje? Na kusamea, haujui ulitendalo. Ukisema na kutunza adabu, you are now becoming a natural man. Pigia Yesu makofi mazuri. Sit down. Na kuta hapa kuna hao watu watatu utawaona. Kuna hao watu watatu tumesema pale, na tumesema mtu wa kwanza ni natural man. Kuna mtu wa pili ambaye ni spiritual man, na kuna mtu wa tatu ambaye ni carnal man. Na katikati ya hawa watatu, nani ako na joy? Nani amepewa kibali cha kuwa na kitu tunaita furaha? Spiritual man. Katikati ya hawa watu watatu, spiritual man ndiye amepatiwa joy. Natural man ana na furaha yake inatoka wapi? Kwa utajiri. Huyu hananga joy hata kidogo. Sawa sawa. Ukisoma maandiko inasema the carnal man furaha yake iko kwa mdomo, lakini kwa moyo hakuna hata kidogo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka sasa tukienda hapa, leta hii hapa. Now check here as you go to the last part. Check here as you go to the last part. Yesu alishinda kwa sababu alikuwa na furaha. Mungu alimpa furaha ndiposa akashinda. Mpaka hapa walipomtusi, walipomtandika, waliposema apelekwe kwenye gereza, sasa hakufanya chochote because he had joy. Na Yesu ama Biblia yenyewe ikasema, nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa nini mnatumwa kama kondoo? Because you have joy. You will suffer because of Christ. A good example is Paul and also Sila. Maandiko inasema walipofungwa kwenye gereza, maandiko inasema walipoingia pale ndani, badala ya waanze kusema oh, nimefungwa, maandiko inasema they began to praise Christ. Maana walikuwa na joy walipoingia kwenye gereza, maandiko inasema they began to praise. They began to praise. Walianza kuabudu. Pigia Yesu makofi mazuri. Walianza nini? Imagine saa hii Steve uwekwe kwa gereza. Will you start worshiping? That's the question. Kuna mhubiri mwingine aliwekwa kwa gereza. Alipowekwa ndani ya gereza tu hivi, akaanza kusema au wapumbavu wataona nimeitwa. Wataona nimeitwa. Wote na wakafe. Go back to the example, to the Bible and see. Hello? Enda kwa Biblia uone waliopatiwa joy is their strength. Kama Paul na Sila walipokamatwa na kuwekwa kwenye gereza, hawakuacha tunda hili, hawakuliacha kidogo, walianza kuitumia na kusema tuanze sasa kuabudu. Yaani kama ni kuimba Yesu ni wangu wa uzima wangu. And by that, because they knew joy is their strength, by that gereza ikaanza kutetemeka kwa sababu walikuwa na furaha. Mpaka waliowaweka kwenye gereza kama askari na walinda lango wakacha kupokea ile furaha walio nayo, ndiposa wakapata kupokea wokovu ndani yao. Pigia Yesu makofi mazuri. Now my question is this, ikiwa wewe ni Mkristo, mtu atakufanyia madharau Na ukose joy, you have lost it. Hello? Steve, mtu akikutusi na ukose furaha, you have lost it. If somebody comes listen to you, mtu yeyote akija kwako aanze kukudharau, akutandike, akunyang'anye vitu zako, then ukose furaha, you are losing the battle and that is not good. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tu kukuonyesha hapa tukimalizia ndio uone the last part. Mtu mmoja ambaye anajua kukata. Yes, wewe ni mpishi, kanyaga hapa mbele pastor. Nataka ukatekate tunda moja tu. Simama huko kando na hiyo kiti, kila kitu. Simame huko. Haya, nataka ukatekate moja for four pieces, zote zikiwa zinatoshana. Pigia Yesu makofi mazuri. Na angalia mwenzako kama ako na furaha. Are you happy? Hello? Can I tell you something? One way to defeat Satan is to have joy. Shetani akijua utawekwa gerezani kwa sababu ya Yesu, halafu uwe na furaha, I tell you, Satan will decide to quit. Shetani, sikiliza, akijua wewe utakuja kanisani utandike na bwanako na bado uko na furaha, I tell you, Satan will decide to quit. Hello? Na cheki ya nataka uchukue ile umekatakata. Hii imechukuliwa ni tunda na nataka kuonyesha hapa ili tuende pamoja. Chukua tu, haina shida. Chukua hapa. Chukua, kuja hapa. Hakuna kikombe ingine. Mtu faster niletee kikombe pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka uangalie hapa na utasaidika. Simama huko mbele watu waone. Lete. Asante, upigie makofi mazuri. Na hii ni tunda imekatwa. Nataka ufinye itoe juice, ndio? Haya, finye itoe juice. Finya kabisa. Na hii ni tunda imetoa kitu tunaita juice, si ndio? Iko hapa, si ndio? Na hii kikombe ni safi, ilikuwa imeoshwa. Nataka mtu mmoja atest, aniambie ni sweet ama si sweet. Naona Doreen anafunga macho. Unaona nitakuita. Pigia Yesu makofi mazuri. Faith, kuja. Kuja utest. Kikombe ni safi. Usijali. Test. Hiyo ni nini? Ni tamu ama si tamu? Ni tamu. Haya. Ukiwa iko tamu hivyo utakasirika. Na wakati mtu yoyote amepata tunda hili ambapo ni joy, akaipokea ikawa ndani yake, utamwona yeye siku zote ako na furaha. Wakati kuna shida ako na furaha, kwenye mazishi ako na furaha, kila wakati ako na furaha. Why? Because happiness is his strength. Now kuna kitu hapa nataka uone. Hii imekuja hapa ikiingia ndani ya mtu huwa anahisi furaha, lakini nikichukua ndimu, ndimu inaitwaje kwa Kiingereza? Lemon, si ndio? Lemon ikiwekwa hapa mtu akikunywa, unaona amekuja uso, anakunja uso. Kwa nini anakunja hii? Huyu hajakunja, lakini ile ingine anakunja. Kwa nini? They are totally different. Pigia Yesu makofi mazuri. See? Na nataka tuende pale hali ya kumalizia, ndio nikuulize swali. Ikiwa siku moja utaamka na upate kinachokupa furaha, sikiliza, ni utajiri ama mali ya dunia ndio inakupa furaha, I tell you, you are beginning to lose the battle. Yesu ingekuwa mali ndio inampa furaha, Shetani alipomwambia huku nimepewa, in the book of Luke, alipomwambia huku nimepewa ni kwangu, Wewe niabudu ndio nikupatie. Yesu angefurahi kwa sababu ameona utajiri, aseme nipe shetani, kumbe unanipenda. But hakufanya hivyo. Kwa nini? The joy of Jesus that was also in Jesus was not from the wealth. Haikutoka kwa utajiri, ilikuwa imetoka wapi? Mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, my fellow believers and my fellow brothers and sisters in Christ. Do not let, usikubali kitu chochote cha dunia kikupe furaha. Just listen, kubali tu Mungu akupe furaha. Maana sikiliza, nataka nikupatie mfano. Wale watu ambao wanaendesha motorbike, hiyo motorbike inaweza kuwa nzuri sahi, lakini kesho ikuwe mbaya. Kitu chochote kiko chini ya jua, kiko ndani, kiko duniani, kinaweza kikawa kizuri leo na kesho kiwe kibaya. For example, hii Kenya mnaiona ikiwa nzuri, kuna siku itakuwa mbaya, kuna siku kutakuwa na vita, kuna siku itakuwa mbaya, kuna siku hata Mwenyezi Mungu ataichoma na moto na ikunje kunje iishe maana yake. Ile nyumba unaonanga hii ghorofa ni nzuri, kuna siku pengine kutakuja earthquake iharibike yote, iende ikuwe mchanga. Ikiwa hiyo nyumba ndio ilikupa furaha na ikiharibika, utapata uchungu na utakasirika. Halo? Ikiwa ile gari uko nayo ndio ilikupa furaha, siku itaharibika na upate iwezi kwenda, ama ipate ajali na ichomeke iishe, utapata kwamba hauna furaha. Ikiwa ile sehemu yako umenunua na ukajenga nyumba, ndio ukiiona huwa una furaha. Sikiliza, siku ile ile nyumba itapasuka, utakosa furaha. Lakini ikiwa Yesu ndiye amekupa furaha, ukipata nyumba imeharibika uko na furaha. Ukipata kumeharibika Kenya uko na furaha. Ukipata watu wamekufa bado uko na furaha. Maana hii ni kitu ambacho Mungu alidesign iwe hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hata ukipata mtu wa deni anagonga kwa mlango anataka deni yake, you also happy. Hakuna kitu inakushtua because your source of joy is not the world, but source of joy is from the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, mhubiri mmoja katika Biblia anaitwa Stefano. Sikiliza, ukitazama vizuri, furaha yake haikutoka kwa wanadamu. Siku moja akiwa anahubiri, wale waumini haswa Farisi wakachukua mawe wakamgonga. Walipomgonga, listen, he was not sad. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Na maandiko inasema kwamba akaona mbingu imefunguka, basi akaenda zake. Yesu vilevile akiwa msalabani, wasamehe, hawajui walitendalo. Huyu Stefano alijua maneno ya Yesu msalabani. Wakati walianza sasa kumfanyia hivyo, akajua yule aliyeniletea wokovu kupitia kwa msalaba ni Yesu. Akiwa msalabani alisema, wasamehe, hawajui walitendalo. Nami nitasema nini? Wasamehe, hawajui walitendalo. Because they are carnal, because they are natural. Kuna watu ambao ni natural and they are carnal. Now listen to this. Hii Kenya tunaishi, hao watu watatu wanaishi. Kuna yule hamjui Mungu kabisa anaishi, atakukosea tu. Kuna yule anajua Biblia lakini anatumianga kifua, self, atakukosea tu. Na kuna wewe ambaye ni spiritual, utafanyaje? Pigia Yesu makofi mazuri. Nakumbuka mwingine pale nakaa pale, naona nilikuwa napita mguu hapo, nakata kona, alafu mmoja akaniita, "Pasta, kuja, ni wewe nasikia sifa zako huku msituni kila mahali. Mbona unatembea mguu? Si nikupatie hivi?" Yaani yeye anaona haiwezekani atembee mguu na mimi natembea kwa gari, kumaanisha mimi niko juu yake. Nikacheka nikamwambia, ni mimi, mbona unatembea mguu?
Kawaida, kawaida. Na usikii wachungaji washirika watakuonaje na wachungaji wengine wako na gari. Usikii chochote. Naongea nahisi Roho Mtakatifu akitembea pamoja naye. Pigia Yesu makofi. Hajui kesho yake, hajui kesho yake mnaweza patana akitembea mguu, wewe ukiendesha, atakwambiaje? Maana huyo mtu ni carnal, atakwambia hivyo. Akikwambia usikasirike, kaa tu na usonge na maisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, twende pamoja. Mtu ambaye ni spiritual, a person who has joy, nataka kumalizia pale. Listen, a person who has joy, listen, mtu yoyote yuko na furaha huwa anapenya kwenye maombi. A person who is always, or a joyous person, a joyous person prays spiritual prayer. A joyous person prays spiritual prayer. Mtu ambaye ako na kile tunaita furaha, maombi yake ni ya kiroho. Na carnal, maombi yake haiwezi kuwa ya kiroho. Ukiwa huna furaha, haunanga maombi ya kiroho. Tuseme wewe ni mchungaji kama mimi, ukiwa hapa alafu sasa wewe sio spiritual, maombi yako haiwezi kuwa ya kiroho. Ukiangalia yule mshirika ulimwambia hivi akakataa, mwingine ukamwambia hivi akakuita pumbavu, mwingine hivi akakutumia message. Kweli utaomba maombi ya kiroho? No, lakini ukiwa spiritual utaomba maombi ya kiroho. A spiritual and joyous person ataomba maombi ya kiroho. Wajua, ukiwa wewe you are not joyous, ukisimama hapa uombe, sikiliza, na wewe ni mchungaji, utaona watu na alafu uweze kusema, Mungu, nikiangalia yule mama aliniambia vibaya na miguu yake ikapindana, kule kichwa yake ikaruke, yule hata aliniongelesha vibaya siku iliyopita, mambo yake ikaharibike. Is that a spiritual prayer? That prayer comes when you become carnal. When you become carnal. And it is hard, listen, sio rahisi kufikia hii level, lakini kama vile tumesomewa maandiko, kupitia kwa nguvu inayotokana na furaha, we can do that. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwingine aliniambia, "Pastor, you know, kuna watu ambao unabeba na wengine, yaani kuna watu unawapendelea wengine, unaona?" Nikamwambia, "I am sorry. I am sorry, my daughter. I won't do that." Lakini there is nothing like that. Nikikosa kumwambia "I am sorry," nianze kusema, "No, sifanyangi hivyo," yule mtu because atafanya, because he's carnal, atareact. Lakini ndio asireact, I won't repeat. But hakuna, mimi hakunanga mtu nasema yule ni better than this. Lakini sikiliza, twende pamoja. Ndio ukuwe mtu mzuri wa kiroho na ndio maombi yako yawe ya kiroho, you must be a joyous person. Let me tell you, when you have this fruit of the Holy Spirit, the devil will fear you automatically. Shetani akijua ati atakuja aletee mtoto wako ugonjwa and he will not, haitakupatia stress. He better, afadhali atafute mwingine. Shetani akijua ataharibu kazi yako na bado utabaki na furaha, ataona hii nayo hapana. Anatakanga mahali atakuja afike mpaka kiumane. Bwana Yesu asifiwe. Now, look at this, both carnal and natural man. Natural man produces and spiritual prayer. Sasa mtu ambaye ni carnal na mtu ambaye ni natural huwa anatoa kile tunaita a spiritual prayer. And this prayer is full of curses. This prayer is full of curses. Ikiwa yule mtu ambaye ni natural, kuna watu hawajuangi Yesu ama nini, lakini Na wao saa zingine unasikia akisema Abdullahi, wengine wanasema Rasta saidia. Those people, their prayer, they are not spiritual. Na wewe ambaye ni spiritual, what can you do? What can you do? Pigia Yesu makofi mazuri. Ni rahisi sana, wacha nikuambie, ukiwa mchungaji, watu kukutoa spiritual wakuweke kwa kano. Ni rahisi sana. Kuna siku watu washirika walinisukuma kiasi nifikie pale, and I realized I am going there and I was to take a U-turn. Bwana Yesu asifiwe. To take a U-turn and look at the cross and see what Jesus does. Na wajua ukiwa mchungaji ukiingia kano, wale watu haupeleki mbinguni. Hata wewe unaingia pale, haupeleki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ndio tuweze kufikia mahali na tuwe na nguvu, tutakubali kukaa na kitu tunaita joy. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninashukuru sana, kuna mshirika ashai kuja hapa 1 month 2 months, akapata kazi ya hoteli tu hapa Nairobi. Najua alifutwa jana. Na akaniambia atafika ibada. Alipofutwa akaniambia anaumika sana. Nikamuongelesha, akaniambia wacha nijikaze. Ile siku, sikiliza, kazi ilikupa furaha, lakini wakati umefutwa hauna furaha. Why? Because you lack this fruit. Unafaa kuwa uko na kazi, uko na furaha. Umefutwa, uko na furaha. Tuko pamoja? Uko na kazi, uko na furaha. Umefutwa, uko na furaha. Uko na pesa, uko na furaha. Umekosa pesa, because your happiness is not from the money. Hello. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wako na furaha mpaka hapo? Angalia mwenzako kama ako na furaha, tumsaidie. Kama unaona mwenzako hana furaha, mwangalie vizuri ndio tuanze maombi ya kumsaidia. Mwambie smile kidogo ndio ujue mko pamoja. Amesmile kama amefanya nini? Amesema aje? Now the last part, the last sentence is that a joyous person will grow in power. A joyous person will grow in power of Christ. A joyous person will grow in power of Christ. Will grow in power of Christ. So mtu ambaye ako na tunda hili la furaha will always grow in power, because nothing will defeat this person. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika mwingine ambaye ni very mature, ambaye sitamsema hapa, hii wiki tulikutana akaniambia, "Pastor, you are very simple. You are very simple. Haunanga maneno mengi, unafundisha vizuri." Na akaniambia hiyo kitu tu ndio ilifanya nikuje kwa hiyo kanisa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwingine basi anasimama hapo mbele, anatamka maneno mawili matatu, unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. It is called growth of the Spirit. When you know the word, you are happy. When you receive the truth of the Holy Spirit, you are no longer that person you used to be. You are another person. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, this is my question as we finish. As we finish. Wakati unaona, sikiliza, tumekuja kanisani. Halo? Na uko na tunda la furaha, sikiliza. And you need to discover, unahitaji kujua mambo mengine mageni katika ufalme wa Mungu. Kuna kitu unafanyanga, unapatia attention ama unapatia neno nafasi ya kuisikia. Sawa sawa. Na hii ndio kitu nataka kusema hapa. Ukipatana na mtu ambaye ni amepokea tunda Ama the joy. Sikiliza, kumwombea apone, kumwombea apone ni rahisi. You cannot listen when you are laying hands on people who have joy, they heal faster. They heal faster. But if a person has no joy, then the Holy Spirit finds it difficult to meet such a person. Pigia Yesu makofi mazuri. So, ndugu ambao mnaamini Yesu Kristo, kuweni na kutamani wale hamna, mkuwe na kitu tunaita furaha. Ukiwa nayo, hata ukiomba, kuna anga ingine unapandanga kwa haraka, na ukiguswa na uwepo wa Bwana Yesu Kristo huwa unapona kwa haraka. Hata mapepo yakijua kwamba ndani yako kuna furaha, yakiwa ndani yako yalete hasira, yalete kuangamia, huwa yanakosa mamlaka kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, there is this prayer people and Christians need to make. And seriously, the church of today needs this. Because ukipata kanisa ambapo mchungaji hana furaha, waumini hawana furaha, the devil takes over. But I thank the Lord that some of you here, you are still happy. Jipigie makofi mazuri. Kama tuko pamoja na unaamini kwamba joy is the fruit of spirit, inua mkono. Nataka uinue mkono tu. Nataka tufanye jambo la imani. Tuseme tu joy mara tatu, tuseme joy, joy, joy. Nataka tu tuseme kwa furaha tu. Joy, joy, joy. Again. Again. Nataka tu jamani, mtu aseme tu kwa furaha. Nataka useme tu mara tatu, sema tena joy, joy, joy. Again. Joy, joy, joy. Again. Joy, joy, joy. Again. Joy, joy, joy. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Simama tu na miguu yako. Tukiwa tumesimama hivyo, tukiwa tumesimama hivyo, utashika sadaka yako kwa imani. Hata wote ambao hawako hapa, tunawaombea joy ikawe kwao. Simama tu na miguu yako. Naomba ushike sadaka yako kwa furaha.